Huyu babake ya Mungu, hii Tabora ingekuwa ina maendeleo kupita kiasi. Huyu ana roho mbaya, shida waliopo juu yake ndio wabaya.
Haya, diwani,
Huyu ndio diwani wangu.
mtaalamu kasema mmeweka kwenye bajeti.
Ndio. Juzi tu tumeweka kwenye bajeti kweli, mtaalamu anavyosema kilomita 2 na 2 point. Ila bado kwa sababu ni juzi na ugeni umekuja leo kwa ajili yao, nilikuwa napanga mpango wa kwenda kuongea na wananchi wangu wa mtaa wa Ikindwa.
Haya, diwani amesema barabara imewekwa. Twende kwenye pointi ya pili, zahanati.
Zahanati.
Ndio.
Wewe unataka kwenda wapi? Zahanati.
Zahanati mtaa wa Ikindwa ulikuwa kujapimwa, ni maeneo ni yani ni mashamba, lakini imepigania serikali imetoa nusu ya kuwalipa wapimaji, pamepimwa. Na sasa hivi wananchi wangu, afisa ardhi tumeongea naye kwenda kuongea walipe ile nusu waliotanguliza serikali, na ndipo papatikanike kwa kuandaa zahanati shule.
Haya, umeme.
Umeme upo, hilo tatizo siwezi nikaliongelea kwa sababu mimi kwa kama unakatika katika, kwa kweli wanavyosema wenyewe inawezekana unakatika.
Sio inawezekana mheshimiwa, sio inawezekana, sio kama inawezekana. Umeme unakatika katika, lakini kingine Makonda, mimi sijaridhika
Haya, haya, dada, nimekusikia. Sikiliza. Haya, sikiliza. Haya, diwani shuka na mtaalamu shuka. Naomba mnisikize jambo moja.
mheshimiwa.
Naomba nisikilize. Dada, naomba nisikilize basi. Haya, no, shusheni tu. Naomba mnisikilize. Tumepewa picha mbili hapa. Barabara tumeambiwa imeingizwa kwenye bajeti. Hakuna muujiza zaidi ya kusubiri. La pili, ana nafasi yake. La pili, tumeongelea habari ya afya, zahanati. Diwani amekuja amesema kuna eneo lilikuwa halijapimwa, limepimwa, kuna fidia zimelipwa nusu, bado nusu, na ameshaongea na mamlaka wakamilishe ili mpate eneo la zahanati. Jambo la tatu tumesema shule. Maana shule na zahanati zote zinahitaji maeneo. Sasa hapa tuna jambo la barabara ambalo mbunge ana majibu yake. Nimlete nisimlete? Haya, mbunge njoo tuambie. Tupate basi majibu jamani.
Mheshimiwa Mneki, katibu wetu wa itikadi na uenezi taifa, ni kweli Ikindwa wamelalamika sana, lakini kuhusu barabara ya Ikindwa na mkurugenzi yupo, mimi kwenye mfuko wa jimbo nishatoa bilioni 15 kutengeneza barabara ya Ikindwa na diwani alipanda hapa juu. Na sio miradi hiyo tu, Mheshimiwa Rais alitoa fedha karibu milioni 77 na kitu, zote nilizigawa. Hivi ninavyoongea na wewe Mheshimiwa Mwenezi, hiyo hela haijatoka mpaka leo kwa kusema mfumo haujakaa sawa sawa. Mheshimiwa Rais katoa fedha, huu ni mwezi wa tatu, Ikindwa analalamika. Fedha ya kuanzia mimi nilishaitoa milioni 15 na diwani yupo hapa, mpaka leo ni kimya kwamba mfumo una shida. Sasa wanamwangusha Mheshimiwa Rais, analeta fedha
Anayesema mfumo ni nani?
manispaa hawajapewa kote nilikotenga fedha, hawajapewa fedha ya mfuko wa maendeleo ya jimbo bado. Kwa ni kata nyingi, kila siku mfumo bado, mfumo bado, na fedha ilishatolewa toka mwezi wa 11 mpaka leo.
Haya, letea microphone.
Mfumo.